Sana wa Kenya, mimi naitwa Nuru Okanga na tuko na mambo 1 2 3 tunataka tuongelee. Kwanza nataka niongeleshe gavana wa Nairobi County Sakaja. Huyo Sakaja amekuwa na mchezo. Kwanza mimi nataka niambie OCS wa Central. Nataka niambie OCS wa Central, usitumie maaskari wako kunyanyasa wananchi na maisha imepanda. Jana mimi nilikuwa town, niko na mtu wangu ako nyuma yangu, askari anamshika bila makosa yoyote. Nauliza, kwani tuko Uganda? Askari ananiambia atendeni muulize OCS. Anatuambia tushike watu siku moja 200 ndio wapate pesa. Mimi nataka niambie OCS wa Central, tafadhali usitumie maaskari vibaya.
Central.
Fanya kazi yako na ungojee mshahara na upewe mshahara yako ya mwezi. And Mr. Sakaja, mimi nataka nikuambie 2027 imefika, na katika Nairobi County sasa kuna ndume tatu. Kuna Babu Owino anataka governor, kuna Dennis Waweru anataka governor, kuna Tim Wanyonyi anataka governor. So Sakaja, kaa ukijua hiyo kiti haujakaa hapo permanent. Kuna wanaume wale ambao wanaweza kuja kufanya kazi kukuliko. Mimi najua, na mimi nataka niwapigie calculation for free. Babu Owino aka hapa, Tim Wanyonyi ako hapo, pia Dennis Waweru ndio huyu amekuja. Tukipiga calculation mzuri ya kwamba kura ya Wajaluo kuna wale watapigia Babu Owino, kuna wale pia wako na Tim Wanyonyi, kumaanisha huyu Dennis Waweru tusipomchunga, tusipoangalia mzuri hii kiti, tusipoangalia mzuri, Wakikuyu wajipange na wapige set, Dennis Waweru anakuja kuchukua hii kiti asubuhi. Na pia tukijipanga mzuri, sisi kama timu ya Babu Owino ama sisi kama timu ya Tim Wanyonyi, juu hakuna mtu ameshakaa chini ya mwingine akasema sasa tuna agree namna hii namna hii namna hii. Hakuna. Hawa watu wote na maaspirants, na lazima the governor kuwe na deputy wake. So inaweza kuja coalition, Babu Owino akuwe deputy wa Tim Wanyonyi, ama Tim Wanyonyi akuwe deputy wa Babu Owino, ama huyu Dennis Waweru akuwe governor naye Tim Wanyonyi akuwe deputy wake, ama Babu Owino akuwe governor, Dennis Waweru akuwe deputy wake. So tukiangalia population ya Wakikuyu hapa Nairobi ni wengi, na tukiangalia venye Ruto amefanya Wakikuyu, Wakikuyu wamekasirika. So Wakikuyu anaweza amua wa move na Dennis Waweru. Kwa sababu gani? 2027 mnaona coalition imetengenezwa, na hii coalition Kalonzo ako ndani na Gachagua ana support Kalonzo. Unaweza pata Mkamba atapigia Dennis Waweru. My friend, governor, kiti ambayo inakuja ya governor Nairobi 2027. Sasa hiyo ndio moto ya kuotea mbali. Hapo nimekata. Nimetoka hapo. Nataka niingie kwa siasa ya William Samoei Kipchirchir Ruto, ambaye yeye ni kiongozi wa uongo katika nchi yetu ya Kenya. Tumempea captain wa uongo katika nchi yetu ya Kenya. Yeye ndio captain kwa saa hii. Timu inakuanga na captain, but this year tumefanya utafiti na Ruto akachukua degree ya uongo katika nchi yetu ya Kenya. Ako na degree na ako na master ya uongo. Mimi nataka niambie kwanza, nataka nipigie shukurani viongozi wa Catholic kukuwa na msimamo. Leo hii mimi kama Nuru Okanga, juzi tumeona one week imeisha, mafadha wa Catholic wametokea wakasema ubaya wa William Samoei Ruto. Ruto akashajua hawa mafadha wa Catholic wako na wafasi na wameongea juu yangu, wacha niende kwao nipatiane ile sadaka nilikuwa napatiananga kwa makanisa ya mdomo. Si sadaka ya kupeana cash, ni sadaka ya kusema utakuja State House nikupee milioni 5. Ni wapi hapo sadaka unaambia bishop atoke kwake akuje State House mpe 5 million? Mimi nataka nishukuru watu wa Catholic ya kwamba mumeoppose hiyo pesa na mmekataa hiyo pesa ya Ruto. Anataka kuanza kununua Catholic venye alinunua makanisa zingine, ndio tena hiyo porojo ameiweka kwa Catholic. Mimi nataka niambie Pope.
ambaye ndiye ana control Catholic. I think ni dunia mzima, sijui ni dunia mzima ama ni Kenya mzima, sijui hapo, sijaelewa. Nataka ni request Pope ya kwamba uambie mafadha wako wote Kenya mzima, Ruto abaniwe kuingia Catholic, apatiwe suspension ya miaka 3, asikanyage Catholic, kwa sababu huyu jamaa popote anaenda ni uongo. Amekuja hapa Catholic, anaambia father ati mimi nimesikia, anaambia watu wa Catholic, nimesikia mnajenga nyumba ya father hapa, ati sasa mimi ndio nasimamia ujenzi, mimi ndio engineer, hiyo nyumba nitajenga, nitawajengea nyumba. Alafu ya kushangaza anaambia father ati hiyo pesa nitafuatilia nijue venye utaitumia. Na akaambia father mambo ni matatu, nilisema uende jela, uhame Kenya ama uende mbinguni. Hivyo ndio Ruto alisema. Na sisi hatuwezi kukubali watu wetu wa imani, mafadha wa imani ambao wameshikilia nchi na maombi, kwanza kutishiwa na current president ambaye hako kwa kiti. Ukitaka kupeana sadaka, peana sadaka na uende. Hakuna hii tabia tu kuona naye Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa anatembea na bahasha cash, anapatiana anaenda. Lakini system ya Ruto ati anataka badri bishop atoke kwa nyumba yake aende Karen ndio ampe pesa. Mimi nataka nishukuru Father wa Catholic na nataka nishukuru kanisa ya Soweto Catholic ya kwamba mmeamua na msimamo moja ya kwamba 5 million ya William Samoei Ruto amtaki. Catholic mimi tangu nizaliwe sijaiona Catholic, sio rahisi Catholic kufanya harambee. Catholic wanajijenga wenyewe kwa wenyewe. Mimi nataka niwaambie kanisa tatu ambaye zifanyange harambee: Catholic na SDA na hii kanisa Friends.
SK SK
Friends SK ni wakora wa Kinole Sapiti. SK ni wa Kinole Sapiti, wakora, matapeli, wezi wale wametubia hii Kenya.
Winners.
Nimesema Catholic, wewe wachana wakora.
Winners Chapel.
Catholic, Friends na SDA.
SDA SDA
Hizo ndio kanisa mimi sijaiona ma SDA wameita waheshimiwa wako kanisani, lakini zinajengwa na zote ni permanent. Hizi makanisa zingine mnasema ati wao nini hiyo Ole Sapit ako na gani?
Mosque.
Hiyo Ole Sapit ako na gani? Hii SK sijui Wina Chapel ama wina fana sijui to
SK
Na mosque.
watu na msikiti pia hawatoangi pay bill na wajaiita harambee, lakini unakuta msikiti imejengwa. Hizi makanisa zingine na kanisa ya Ng'ang'a, kwa Ng'ang'a pale ndio mtu haezi enda ati anapeleka pesa ya harambee. Ng'ang'a ako na kila kitu, ako na pesa, ako na magari. Miezi 2 hapo mbele Ng'ang'a ananunua chopa kwa pesa yake. Pesa washirika ndio wanajenga kanisa. Ng'ang'a anasemanga huwezi kuwa na Mungu na huyo Mungu unamfulizia pesa. Ati mapasto anakaa kwa madhabahu anasema atifuliza, ati leta tu kopa tu kwa M-Pesa ama ufulize. Yaani wewe utadirishe pastor asomeshe mtoto wake kwa shule ya private na wako hata school fees imeshinda kulipa. Mimi nataka niambie mafadha wa Catholic Kenya mzima, don't allow William Samoei Ruto kuja kwa Catholic, kwa sababu hii tabia ameanza kutoa milioni 5, kutoa sijui milioni 2, kwa sababu Catholic wametoa siri yake. Na mimi nataka niambie Ole Sapit, Ole Sapit, mimi nataka nikuambie hiyo ofisi yako yote, hiyo ofisi ambayo umeteua, na hii ujumbe ifikie Ole Sapit. Naongeleje Ole Sapit round right now, naongeleje Ole Sapit ambaye ameweka nyororo kubwa kwa mashingo, mkora anatuibia. Mimi kwa hiyo ofisi yako niko na watu wako wale wananiambianga, juzi umekosoa Ruto, ni bahasha hujapewa. Wamenipigia simu jana wakasema Ole Sapit hajapewa pesa, ndio maana anapiga kelele. Ole Sapit, wacha kufanya biashara ya kanisa na president. Kama wewe unaamua kukaa kwa injili, kaa huko. Ukitaka kuja kwa siasa, karibu tufurugane na wewe. Umefunga nyororo mingi na hata huwezi ombea malaria itoke, na nyororo ndio umejaza kwa mashingo, na hata mtu akikohoa huwezi ombea kohozi iende. Mimi kama Nuru Okanga naweza preach na naweza fukuza pepo.
Ole Sapit, ati juzi ulinipigia watu wako wengine wale unakulianga na wao, ati wananipigia simu wananiambia unalio Ole Sapit amepewa mafuta na Mungu atakulaani. Ni laani Ole Sapit. Mimi laana yako haiwezi nishika. Laana ya mtu mkora, mtu mwizi, mtu kateli, watoto wetu wanakufa, haujaiongea. Kazi yako ni ukipewa bahasha ndio unaongea, usipopewa unapiga kelele, ukipewa hauongei. Ole Sapit, funga hiyo mdomo yako, na before ni laani, Mungu mwenye ako juu mbinguni akulaani kwanza. Siku moja ukihubiri kwa hiyo madhabahu, shetani akutoe manguo zako zote, tuone unaekanga irisi gani kwa mfuko. Hatuwezi kuwa na mabishopu wakora kama Ole Sapit. I want to thank Apostle Ng'ang'a. Apostle Ng'ang'a ni mtu ameitwa na Mungu.
James Ng'ang'a ama Addison.
James Ng'ang'a, James Maina Ng'ang'a ni mtu ambaye ameitwa na Mungu na anasema hii ni mbaya, hii ni mbaya. Lakini hizi takataka zingine ati zinajiita sijui maji, sijui Manyuru, sijui Ezekieli, sijui nini. Hizo ni takataka na ni nonsense. Puzi wanafanya biashara na Injili. Mtu mwenye ameitwa Kenya, wa Kenya, wacha niwaambie, mtu mwenye ameitwa Kenya ni mtu mmoja, commander number one, General Commander Apostle Ng'ang'a. Hawa watu wengine unaona ati
Chakula ya nyanya.
hiyo yako fanyia bibi yako kwa nyumba. Sisi hatutaki ukora. So mimi kama Nuru Okanga, juzi Ruto amekuwa hapa amesema atajenga stadium Jacaranda, tukupate. Tukupate. Kama shule zimekushinda kujenga, atujenge Jacaranda ndio bunge ishe. Ukijenga gorofa tunaweka bunge juu, bunge la mwananchi tunaweka juu, na before hiyo gorofa imesimama utakuwa umetumia a million of money. So guys, mimi kama Nuru Okanga nimekuwa tu na ujumbe kwa mafadha Pope, anaitwa Pope.
Na labda kabla umalize Nuru, tumeona pesa ambayo inatolewa kanisani, lakini watu wanadaisha kwamba wakienda hospitali SHA haifanyi, SHI haifanyi, na tunajua kwamba William Samoei Ruto ambaye ni rais wetu ashabadilisha NHIF akaiweka kama SHA, lakini watu wamepiga kelele sana, wengine wanalia, wanaenda hospitali hakuna matibabu. Madaktari sasa hivi wanaazimia kugoma pia, walimu pia wanagoma. Shida iko wapi?
Mimi nataka niambie Wakenya, saa zingine naongeanga watu wanasema mimi ni mwendazimu. SHA na SHI ni kampuni ya Ruto, na mahali kuna pesa Ruto anaweka interest. So hii SHA na SHI na Adani, hii mambo yote Adani ndiye ameleta, hakuna mtu mwingine, na lazima Wakenya tu come out tufukuze huyu Adani kutoka airport. Enough is enough. Mimi sijaiona hiyo miaka yote airport inauzwa. Hiyo ni property ya mwananchi. Unarendisha ati airport, tunadanganywa saa hii ati imerendishwa for 30 years. 30 years Ruto atakuwa. Watoto wetu watatuuliza hii airport ilienda mkiwa wapi? Kwa sababu miaka ikisonga ndio vitu zinabadilika. So mimi nataka niambie Wakenya hii shida ambayo tuko nayo kwa saa hii, mimi nataka niambie Wakenya na ni rai viongozi wa upinzani, Stephen Kalonzo Musyoka, George Wajackoyah, Eugene Wamalwa.
Joho.
Ha?
Joho.
Joho ni nani? Joho hapo kwa serikali, hao ndio wanakula minofu. Sisi tunaongea wale watu wako upinzani. Joho wako kule wanakula minofu, wametuambia juzi wanamumunya peremende, sisi tunapiga kelele. Wakati walikuwa tunapiga nao kelele, tulikuwa tunatumika, wanashika simu zetu, tunawapangia maandamano na wakahakikisha wamepata ofisi. Ni sawa, tumeridhika, lakini 2027 please, tuko na nyinyi. So mimi nilikuwa nasema Wakenya tujaribu tutafute njia venye tutafukuza huyu Adani kutoka airport. Na Wakenya pia wale, mimi nalaumu Wakenya. Ruto ni mbaya na pia Wakenya ni wabaya. Hakuna mahali Ruto alilazimisha Mkenya kuingia kwa SHA. Tungefanya mgomo ya kuregister hiyo SHA, striking, sio tuende kwa barabara. Tungeambia Ruto sisi hatutoki NHIF, tunataka NHIF na tugwame. Lakini Mkenya wa akili yeye mwenyewe ndiye anaenda kuregister. Kwa hivyo hii shida yenye tuko nayo, Pia sisi wa Kenya tunachangia, kwa sababu Ruto hakuji kwa nyumba yako kukuambia lazima uregister SHA. Wewe mwenyewe unatoka kwa nyumba yako unaenda kuregister SHA. Mambo ya walimu, hata mimi nimepigiwa simu na walimu wengi sana, wale ambao wametrain wa mambo hii, mambo ya CBC, sijui inaitwa aje, CBC. CBC tuko na shida, na Ruto anatembea juzi amesema kule ati hii December naweka walimu 20,000. Unaweka aje walimu 20,000 na shule zimefunga? Hata mimi mwenyewe shule imefunga. Mahali nasoma tuko na upungufu wa walimu kwa klasi yangu. Sijakuwa nikipata social studies mzuri kwa sababu kuna problem hapo, mambo ya science, physics hapo kuna shida kwa physics, mwalimu wa physics hayuko, na pia math. Hii Kenya lazima tuelezane ukweli, na mimi niliambia wa Kenya, William Samoei Ruto hata mumumpee miaka 20 hawezi deliver katika nchi yetu ya Kenya.
Swali la mwisho Nuru.
Ni sisi tuungane. Kalonzo Musyoka, it is the best candidate ama Wajackoyah.
Wewe achana na Adani.
Kama siyo Kalonzo, tupee Wajackoyah. Afadhali tukate makende ya fisi tunauza. Juu fisi ziko Kenya mingi. Hauendi kununua makende ya fisi, unakata tu, unauza, unapata pesa. Mate ya nyoka, una time tu nyoka ikitime kutema mate, unaweka karatasi, inatema hapo, unauza, unapata pesa. So tunawacha wale watu ambao wako na manifesto mzuri kama George Wajackoyah. Manifesto yake ilikuwa sawa, kata makende ya fisi, fisi zizaane, upate pesa, upande bangi eka moja, ukivuna gunia ulipe deni ya Wachina.
Huyo ako lazy.
So tunawacha watu wale wako na manifesto mzuri ya kuranisha nchi. Uganda wameweka bangi watu wanavuta, na nje ya Uganda imeendelea, hakuna ulevi. Hii Kenya wameficha bangi, wameweka marufuku, ndio maana bangi watu wanakunywa wanaharibika. Hii bangi venye Wajackoyah alikuja na hii project ya bangi na kukata makende ya fisi, mimi na support hii fisi. Wakina Ruto anaweka Uhuru Park, sijui anaweka Mau Forest, ati mmeweka tu eka 100 kuweka mafisi zizaane huko ndani. Hizo mafisi zote zikatwe makende ziuzwe, Kenya ipate pesa. Hiyo shamba wapande bangi, tuuze, tutengeneze magari za fiber. Juzi tumeona Wajackoyah na gari ingine yenye hata Ruto hawezi afford hii Kenya, gari na nusu, George Wajackoyah. Kwa sababu gani? Bangi. Yeah.
Nuru, tuliona kwamba serikali ya William Ruto walikuwa wanasema kwamba Gachagua ndiyo shida, lakini Gachagua ashatimuliwa kwenye kile kiti chake cha kuwa naibu wa rais. Sasa hivi mambo ndo inazidi kukua worse. Je, ni kwamba Gachagua hakukuwa shida, serikali ndiyo shida ama shida iko wapi?
Asante sana. Unajua wakati Gachagua aliingia kwa serikali, alitoka kwa DO, akaingia MP, akaingia deputy president.
Direct president.
So hakuwa anajua hii mchezo venye inachezwa. Majini hawa viongozi walisema huyu Gachagua atatuuza, wacha tutoe Gachagua. Gachagua alikuwa msema ukweli kwa sababu hakukuwa hajakaa kwa hii politics for long. Gachagua ni mtu aliangalia ground akageukia wananchi, kulilia wananchi. Gachagua si shida. Serikali, president ndio shida kubwa. President ndio shida. Gachagua hakuna mahali popote alikuwa na shida.
Na ule mzee.
Sisi tulijua Gachagua wakati alikataa mambo ya Adani kuuzwa, akakataa finance bill, akakataa usilevi, akakataa kubomolewa watu nyumba,
Wewe achana na Adani. Achana na Adani. Wewe angalia country bus. Wewe si wa Adani.
akakataa Adani. Lazima tutetee airport kwa sababu mimi naendanga nyumbani saa zingine na ndege.
Wewe tetea country bus. Wewe tetea country
So wewe kama umezoea kwenda na gari kama ng'ombe, enda country bus.
kama Omoshi wanao.
Mimi sijazoea kwenda na gari kama ng'ombe. Ng'ombe ndio inawekwa kwa gari inapelekwa.
Wewe
Mimi saa zingine napita juu, naenda na ndege.
hawajaguza country bus.
So mimi nataka niseme Gachagua ni msema ukweli. Na mimi nataka niambie Wakenya, coalition ambayo inakuja sasa hii, Gachagua ana support Kalonzo. Watu wa Mount Kenya wote wako kwa Kalonzo. Na mimi nataka niwaambie, Kalonzo wanasema ni mgono birika. Tunataka saa hii maskini, hatutaki matajiri. Kalonzo ni maskini, tutapea Kalonzo. So wakina Eugene Wamalwa, mimi naambianga Eugene Wamalwa na asikii, tafadhali Eugene Wamalwa, tunataka ukikaa kwa meza ya Stephen Kalonzo Musyoka ukae pale kama deputy president. Waluya tuko wengi sana, hatuwezi kuwa Waluya milioni 8 na hatuwezi afford kuwa deputy president.
Kwa hivyo naambia Eugene Wamalwa na Ajiba ndio tajiri wa Eugene Wamalwa.
Huyo ni nani?
Ajiba, tafadhali Eugene Wamalwa na Ajiba mtengeneze DAP Western ikuwe na umaarufu. I rest my case.
Morara pia amesema anataka kusimama urais. Je,